Wa Dar es Salaam, ziara yangu nimeifanya katika manispaa ya Ilala, na ziara yangu leo hii imejikita katika kuangalia maeneo matatu ambayo ofisi yangu inashughulika nayo. Eneo la kwanza ni machinjio ya Vingunguti, eneo la pili hospitali ya wilaya ya Ilala ambayo tunaijengea hapa Kivule, na eneo la tatu shule ya sekondari Magore. Nilipopita katika swala zima la machinjio ya Vingunguti, kama ninavyofahamu kwamba machinjio ni machinjio kubwa ambayo itakuwa ya kwanza kiukubwa Tanzania, ambayo Mheshimiwa Rais ametoa fedha kupitia mradi mikakati kwa ajili ya ujenzi wa machinjio ile. Kumbuka kwamba machinjio ile kidogo ilichelewa katika kuanza ujenzi na hivi sasa ujenzi unaendelea huko katika hatua za mwisho. Binafsi, japokuwa mradi umechelewa kumalizika, lakini nimeridhika kwa ubora wa kazi na kasi inayoendelea. Nimeona watu wakifanya kazi usiku na mchana. Kwangu mimi hili limenipa faraja kubwa sana kwamba sasa mradi unaenda katika hatua za mwisho kwa lengo kubwa kwamba mradi ule wa machinjio ukamilike, kama nchi iweze kupata mradi mzuri, kama manispaa ya Ilala iweze kupata mradi mzuri, lakini kama wananchi waweze kuhakikisha kwamba wanapata eneo zuri ambapo ng'ombe na mbuzi watakuwa wanachinjwa katika eneo salama zaidi. Kwa hiyo binafsi nimefarijika na ile kazi. Hata hivyo nimetoa maelekezo kwamba wahakikishe wanaenda kwa kasi ujenzi uweze kukamilika kamili, ili mradi kwa lengo kwamba mradi ule uanze kufanya kazi. Lakini hata hivyo nimetoa maelekezo kwamba wale wafanyabiashara wadogo, nimemwagiza mkurugenzi, wale wafanyabiashara ambao wanahusiana na mambo ya machinjio tokea kipindi hicho cha awali wahakikishe wanatafuta eneo haraka iwezekanavyo, na nimetoa deadline mpaka tarehe 15 mwezi wa 3 wao wameshapata eneo, kwa lengo kubwa wafanyabiashara wale wanaenda wapi, kwa lengo kubwa tukijua kwamba wale watu maisha yao yako pale siku zote, lazima wapate eneo la kufanyia biashara. Lakini jambo la pili, nimewaelekeza wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA kwamba wahakikishe kipande cha barabara kutoka barabara kuu ile pale Baba Nyerere mpaka kuingia katika machinjio, barabara ile iweze kurekebishwa. Na ninajua kwamba mpango wa utengenezaji wa lami barabara ile imewekwa katika bajeti inayoanzia bajeti ya mwaka 2020-2021 ambao kuanzia mwezi wa 7 ndio bajeti yake ipo, lakini nimetoa maelekezo kwamba watafute uwezekano wa kupata fedha kokote, lengo kubwa kwamba kwa hali ya sasa iweze kurekebishwa ile barabara iweze kupitika vizuri. Lakini eneo la pili, eneo la hospitali ya wilaya ya Ilala ambayo tunajenga hapa eneo la Kivule. Binafsi nimefarijika na ujenzi. Tumepeleka shilingi bilioni 1.5, ujenzi umeenda vizuri sana katika majengo 7 yamekamilika. Nimeridhika na ujenzi. Lakini tukumbuke kuna jengo la gorofa pale ambalo nilitembelea mara kadhaa na kutoa maagizo, na niliwataka hapo awali kwamba manispaa ya Ilala itenge fedha zake kutoka katika mapato ya ndani. Miongoni mwa manispaa ambazo zinafanya vizuri katika ukusanyaji mapato ni manispaa ya Ilala. Mpaka mwezi Desemba 2019 walishakusanya zaidi ya shilingi bilioni 29.01. Kwa hiyo nikawaambia kwamba fedha hizi japo kukusanya mapato ya ndani lazima ielekezwe katika miradi ya maendeleo. Nimefarijika sasa wanaenda katika mchakato wa kukamilisha ile hospitali ya wilaya ambayo tunatarajia kwamba ukiachia yale majengo ambayo tumetumia 1.5 bilioni yamekamilika, lile jengo la gorofa nimetoa maelekezo mpaka tarehe 30 mwezi wa 5 ambao ujenzi sasa unajengwa na Suma JKT uweze uwe umekamilika. Nishukuru sana sababu mkandarasi wa kwanza aliweza kuondolewa kwa sababu mwanzo alikuwa akisuasua. Sasa kazi ile inaenda vizuri na nimeenda pale site nimekuta kwamba kazi inafanyika vizuri. Imani yangu by tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka huu ujenzi utakuwa umekamilika, ambao pale jengo lile litakuwa limeshakamilika zaidi ya shilingi 1.8 bilioni litakuwa limekuwa vizuri. Imani yangu hospitali itawasaidia sana wakazi wa Ilala, hususan wakazi wa Kivule, Msongola, Mbondole ambao kwa kiwango kikubwa walikuwa wanasafiri umbali mrefu sana kwenda kupata huduma ya afya.